Ni Jumatano ya Oktoba 10 ya mwaka 2018. Popote pale ulipo Tanzania, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Mimi pia ni mzima na nina furaha tena kuletea uchambuzi wa magazeti yetu mawili ya Daily News pamoja na HabariLeo, ambapo kila asubuhi tunapata fursa ya kufahamu habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma na habari nyingine ambazo zimetokea kwenye kurasa za ndani. Karibu sana, mimi naitwa Janet Mesomapya na hii ni Daily News Digital. Kabla ya kuanza ni kutajia msamiati wetu wa leo kama ilivyo kila asubuhi. Kwa leo neno letu la leo ni neno makubela. Maana ya neno makubela ni mazoea ya mtu kutamani vitu asivyokuwa na uwezo navyo. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la HabariLeo ambapo kwenye ukurasa wa mbele kuna habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ni pamoja na moto wazidi kuwaka, wizi wa mitihani. Undani wa habari hii unapatikana kwenye gazeti hili la siku hii ya leo. Lakini pia Benki ya Dunia kuipatia Tanzania trilioni 1.4. Unaweza ukasoma habari hii ni kwa ajili gani fedha hii imetolewa na Benki ya Dunia kwa Tanzania, utaipata kwenye gazeti hili. Mlima Kilimanjaro wazidi kung'ara kimataifa. Hii ni habari njema kabisa hususan kwa sekta ya utalii nchini. Tume ya watu watano kuchunguza kahawa ya magendo, hiyo ni sakata la kutoka huko mkoani Kagera. Na MSD kusaini mkataba na SADC kusambaza dawa. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaipata utakaponunua gazeti la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Kwa baadhi tu ya habari ambazo ni za michezo, ambazo ni habari kubwa kwa siku ya leo kwenye gazeti la HabariLeo. Stars ya kwama kupanda Dreamliner kwenda Cape Verde kufuzu AFCON ya mwaka 2019. Ni habari kubwa hiyo. Lakini pia ligi kuu yasimama na moto wake. Ni ligi kuu bara hiyo, pia unaweza ukasoma habari hiyo kwa undani kwenye gazeti la HabariLeo. Club England zapigana kumbo kwa Samatta. Na habari ya burudani iliyotokea kwenye ukurasa huu wa nyuma pia ni Lady Jaydee amwalika Juliana jukwaani. Hizo ni baadhi tu ya habari za michezo, ziko nyingi sana, unaweza ukazipata ukinunua gazeti la leo la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Daily News pia tunaona habari mbalimbali ambazo zimepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mojawapo ikiwa ni Benki ya Dunia kutumia trilioni 1.3 kusaidia sekta ya elimu nchini. Habari njema kabisa hiyo kwa Watanzania wote. Unaweza ukasoma habari hii kwenye gazeti la Daily News. Lakini pia bohari ya dawa Tanzania kusambaza dawa kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika, yani SADC. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo iko pia kwenye gazeti la HabariLeo kama nilivyotoka kusomea hapo awali. Waziri Mkuu Majaliwa awaonya wote watakaojihusisha na udanganyifu kwenye mitihani ya taifa. Ni habari nyingine pia hiyo, moja kati ya habari kubwa kabisa. Na mlima Kilimanjaro waendelea kuongoza kuwa kivutio cha utalii Afrika. Ni habari nyingine pia hiyo nzuri kabisa, unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la leo. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani, naona hapa moja kati ya habari tukiwa kwenye ukurasa huu wa nyuma ni pamoja na Stars yenye matumaini yaondoka kuifuata Cape Verde, yaondoka na ndege ya kukodi, Dreamliner yaachwa nyumbani. Ni habari ambayo imepamba ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Daily News. Lakini pia Simba yatangaza kuachana rasmi na kocha Masud Juma, lakini yasema milango bado iko wazi kwa ajili yake. Ni habari nyingine hiyo ya michezo. Mzimbabwe Ngoma arudisha makali yake, aisaidia Azam kukaa kileleni baada ya kuichapa Coastal Union. Nyingine pia hiyo ya michezo kwa siku hii ya leo. Na shilingi milioni 30 za tengwa kwa ajili ya washindi wa mbio za Rock City Marathon. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Unaweza kusoma habari hizi zote pamoja na nyingine nyingi ziko kwenye kurasa za ndani za magazeti haya Daily News pamoja na HabariLeo kama utapata nakala zake za siku hii ya leo. Vinginevyo niendelee kusisitiza tu kukaa karibu na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital ambapo tunaweka habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, lakini pamoja na Twitter. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya na kutakia siku njema.